Taarifa ambayo imetufikia, ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez leo ameandika barua ya kujiuzulu wadhifa wake kama afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club kuanzia Januari mwakani. Barbara Gonzalez anaandika, nimetoa notice ya mwezi mmoja ili nishiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito transition na makabidhiano handover na management mpya. Ni jambo la fahari kwangu kwamba chini ya uongozi wangu kwa kushirikiana na rais wa heshima wa club, mwenyekiti wa club ya bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, washabiki, wafadhili na wadau wetu wengine, club ilipata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutoa mataji, kuvutia wafadhili na kuanza kuheshimika kama mojawapo ya vilabu vikubwa vya soka Afrika. Nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Pili, kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Kipekee na washukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto ya kuifanya Simba Sports Club iwe kubwa kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuacha kazi unayoipenda na ulioifanya kwa moyo wote, lakini ni ukweli pia kwamba mambo yote mazuri huwa ni na mwisho. Nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto za kuifanya Simba Sports Club. Simba itabaki ndoto ya moyo wangu, na kama sehemu ya familia yangu naahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa club popote pale nitakapokuwa. Asanteni sana, nawatakia mafanikio mema. Simba nguvu moja. Hii ni taarifa kutokea kwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, manake aliyekuwa Barbara Gonzalez, ambaye amechukua maamuzi hayo ya kuweza kujiuzulu wadhifa wake kuanzia mwezi Januari mwaka 2022 kwa mujibu wa taarifa ambayo ameweza kuichapisha kupitia katika ripoti mbalimbali za mitandao ya kijamii. So far so good. Hii ni kazi kubwa zaidi ambayo Barbara Gonzalez ameweza kuichapisha katika kile ambacho kinaelezwa zaidi. Great work. All the best for whatever good that the future has reserved you. Tumtakie kila la kheri Barbara Gonzalez katika kile ambacho yeye atakuwa amekwenda kukifanya kwa ajili ya maisha yake ya huko mbele zaidi. So nitakuletea story ya wadhamini ama wafadhili wapya wa Simba ambao wanatajwa kuja kuinunua Simba kwa ajili ya kuweza kuweka au kuinvest kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Drop comment yako hapo chini.